Mnata hatima yake ni nini haswa? Maana tunafahamu uwezo wa Juma Kaseja sio mdogo.
Ya, Kaseja ni muhimili mzuri na mkubwa kwa klabu ya KMC, na hata ukifuatilia uzoefu wake mkubwa ambao amekuwa nao Kaseja, na hii ni changamoto ambayo Metacha anakwenda kukutana nayo pale. Hawezi kupata nafasi kubwa sana, lakini pia inabidi ajichunguze vizuri zaidi kwamba akipata nafasi kitu gani anabidi afanye, lakini pia ni funzo kwa wachezaji ama magolikipa. Metacha ametoka katika klabu kubwa, unaenda kupata changamoto kwenye klabu ndogo, kwa hiyo inabidi ujifunze zaidi kwa namna ya changamoto, kwa namna ya vilabu vikubwa na vidogo, lakini pia angalia sehemu ambayo unakwenda kukutana na wachezaji ambao ni mihimili mikubwa kwa hiyo timu yao. Kwa hiyo unahitaji uongeze juhudi kubwa ili urejee katika ile up ambayo alikuwa tayari anayo Metacha.
Adrian, hebu tuzungumzie swala la Saidi Hassan Ndemla ni wakati
Kama Saidi Hamisi Ndemla, ila baada ya kumsajili na yani na kiufupi hata kuna kitu chochote ataweza kuongeza kwenye kile kikosi, umeona? Kwa tutarajie mazuri kutoka kwake.
Na Akrani, kuna kitu cha kuongeza kwa Ndemla hapo kabla hatujakimbia kuelekea kwingine?
Anaweza kwanza kubeba yale ambayo yalikuwa hapo Simba. Unajua ukizungumzia Simba ni timu ambayo ilikuwa ina viungo bora ukizungumzia katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo anaweza kuchukua ile experience na kuipeleka KMC. Kwa hiyo KMC obvious wanaenda kufaidika na mafunzo makubwa ambayo labda Ndemla anaweza kwenda akayaweka pale. Lakini ukiangalia kwenye namna ya kucheza ndani ya uwanja, Ndemla ana impact kubwa na nzuri ambayo anaweza akaiongeza na kuwaofa KMC kuelekea msimu huo ujao.
Ndio. Alikuwa anaipa watu Simba anaipa watu, yaani anahamasisha mashabiki wanajaa ndani ya uwanja, lakini pointi tatu zinaletwa na wachezaji.
Ndio.
Yeah.
Katika hili twende tukaangalie Simba Day bila Manara, kitu gani kinapungua ama Simba watafanikiwa?
Fan base ambayo imekwisha kujengwa na Simba inabaki pale pale. Nafikiri impact ambayo labda Simba watakwenda kukutana nayo ni labda kukiwa kunatokea matukio, kwa mfano kama kipindi kile labda Simba wanafungwa goli 5 ngapi, kupata sasa mtu ambaye atakuwa anawahamasisha na kuwatia nguvu ile fan base ambayo imekwisha kujengwa na Simba, ndio nafikiri changamoto itakuwa hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini fan base ambayo tayari ipo Simba nafikiri ni kubwa na haiwezi kushuka kwa kiasi hiko. Kwa hiyo hata hiyo siku ya Simba Day hata kama bado haijatangazwa, lakini ikija kutangazwa sidhani kama Simba watakwenda kuathirika. Fan base ambayo imekwisha kujengwa na Simba itakuwepo kubwa tu, kwa hiyo mashabiki watahudhuria kwa wingi, lakini issue kubwa ambayo labda wataenda kupata hasara ni kwamba namna ya uhamasishaji, lakini fan base haiwezi kushuka sana.
Bana Shabani, hebu tugusie hapa.
Yaani kiufupi naweza nikasema kwamba Simba ama mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba na yani kiufupi familia yote ya Simba itakosa hamasa tu basi, ila vitu vingine vyote vitakuwepo.
Yeah.
Vitu vingine vyote vitakuwepo, lakini na sherehe yenyewe huwa tunasema ni watu ama ni hamasa?
Vitakuwepo.
Sherehe ni watu.
Sherehe ni watu, sherehe ni watu.
Lakini sasa ile namna kwamba watu tayari wapo, sasa kuwachangamsha ile vibe lao, kuwainua, hapo ndo wataathirika Simba. Lakini fan base kujaza uwanja watajaa. Unajua unaweza ukajaza wewe na mimi nikajaza, lakini watu wako wakakosa vibe. Umesha?
Pia labda cha kuongezea zaidi kwamba mashabiki wa Simba watakuja Taifa kwenda kumwangalia labda usajili waliofanya Simba, na tunajua kwamba kipindi cha sasa hivi Simba imefanya usajili mzuri, umechukua
Yeah, si Manara tu.
Ndio.
wachezaji mbalimbali wazuri kutoka katika ligi zao za ndani huko, wakina Duncan Nyoni, wakina Peter Banda, umeona.
Sakho.
Kwa watu
Wameongeza watu. Yeye alidai kwamba mashabiki, ameona comment za mashabiki ndani ya uwanja.
Yeah.
Hii inaashiria nini kwa Spurs msimu huu?
Wanakwenda kufaidika zaidi na kubaki na Harry Kane. Harry Kane ambaye msimu uliopita aliaga, alionyesha ishara za kuaga na aliwaambia viongozi wa klabu yake ya Spurs kwamba anahitaji kupata changamoto mpya. Lakini pia vitu vikubwa ambavyo vilimsababishia yeye kufanya hivyo ni pamoja na Spurs kutoshiriki michuano ya klabu bingwa Ulaya. Unajua Harry Kane ni mchezaji ambaye anafiti katika klabu yoyote na ana mchango mkubwa. Sasa yeye anafaidika nini zaidi kuliko klabu? Kwa hiyo alichokuwa anahitaji zaidi ni kuona Spurs inashiriki michuano ya klabu bingwa Ulaya, na baada ya kushindikana kwa hilo ukaona shinikizo lake kubwa la kutaka kuondoka. Lakini mabosi wa Spurs wameongea naye zaidi.
Ndio.
Kocha mpya wa Spurs Nuno ambaye amefika pale ame play part kubwa kumshawishi Harry Kane kubaki pale. Kwa hiyo nafikiri Spurs wanakwenda kufaidika kwa kusalia kwa Harry Kane msimu ujao.
Shaban, tuangalie sakata la Kylian Mbappe kunako klabu ya PSG. Ameanza kugomea.
Bana, tumalize na eneo la kiungo wa kani. Tupitishe eneo la kiungo, baadaye eneo la ushambuliaji, baadaye kocha, si ndio? Eneo la kiungo.
Mimi kwa upande wangu nafikiri kwa eneo la kiungo hii tuzo ana deserve N'Golo Kante.
Ndio.
Ana deserve yani sana, amecheza sana na hapo pia Chelsea na De Bruyne, yeah.
Ndio. Hivi N'Golo Kante si ndio yupo Kante, Jorginho pamoja na De Bruyne, si ndio?
Hapo tunaangalia sasa ile performance ya mchezaji mmoja mmoja, impact ambayo amekuwa anaionyesha. N'Golo Kante ana zile tuzo za man of the match kwenye michezo ya UEFA sio chini ya 5.
Yeah.
Umeshaona?
Bana.
Yeah, of course. Kwa hiyo ukiongelea hapo mpaka mchezaji anapewa man of the match, ina maana amekuwa na impact
Onyesha vizuri
Amefanya vizuri.
kubwa kushinda wachezaji wote 22 na wale wa substitution ambao wamefanyiwa.
sana.
Kwa hiyo N'Golo Kante hicho kitu kikambeba zaidi, amekuwa na impact katika eneo la katikati, lakini pia amekuwa na impact katika eneo la kupandisha mashambulizi kuelekea eneo la maadui.
Bana Adrian, twende eneo la ushambuliaji tumalizie hapo, afu utaunganisha na kocha bora.
Katika eneo la ushambuliaji ukiangalia waliokuwepo hapa ni makatili.